Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mtazamaji wa Global Online TV, katika uzinduzi wa EP ya Lulu Diva, so tumekutana na msanii Chege, pengine atuambie mawili matatu kutokana katika uzinduzi huu mahali hapa. Habari yako?
Hapo poa.
You look classic.
Thank you.
Sawa. Pengine ni kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi kuja kwenye usiku huu special kwa Lulu Diva, na tunafahamu kwamba ni moja kati ya wasanii ambao hawana hata muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava, lakini kwa vitu ambavyo anavifanya na wewe umekuja kuonyesha uwepo wako. Hiyo unaionaje?
Lulu ni anapenda watu. Anapenda kuwa karibu na watu, anapenda kusikiliza watu wanamwambia nini. Ni rafiki yetu, ni dada yetu. Kwa hiyo alivyonipigia na kuniambia kwamba anaomba niwepo katika event yake kwa sababu sina cha kufanya leo, nipo free tu. Nimeona sio kitu kibaya mimi kutokea, na nafikiri hata kwake pia ni kitu kizuri. Yeah.
Utoaji pengine wa EP kimekuwa ni kitu cha kawaida sasa hivi kwa wasanii wengi wa Bongo Flava, tofauti na album, japo album zimeanza kuwa nyingi, lakini EP kimeonekana ni kitu simple, yani mtu anatoa pap alafu anatulia. Sijaona kwa upande wako ukitoa EP, pengine unafikiria nini ama unawaza nini mpaka sasa hivi?
Unajua EP, wewe unajua EP ni nini? EP ni extended playlist.
Sawa, nipe hiyo elimu.
Extended playlist ni mfano una ngoma za album zimetosha kabisa, lakini unaanza kuchambua kwenye album mule, ngoja nipunguze album ibaki hivi, alafu hizi zitazobaki unazitoa kama extended playlist. Lakini sisi tumekuwa tunaweza tukaanza tu EP afu tukafuatia album. Yote sio kitu kibaya. Ina maana mtu kama Lulu Diva mimi naamini ana ngoma nyingi sana. Ana ngoma nyingi na naamini ana ngoma zaidi ya EP, zaidi ya album. Kwa hiyo maybe ameanza kutoa EP, atafuatia album, ni kitu kizuri. Na ukizungumzia kuhusu upande wangu mimi nafikiria nini kuhusu kufanya EP na album, ni vitu ambavyo vipo katika mzunguko wa maisha yangu ya muziki. Inawezekana naweza kutoa EP kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, mwakani, au nikatoa album. Vyote vinawezekana.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye muziki wa Bongo Flava ukiwa kama legend? Pengine ungeshare na sisi hapa watu wajue from now on, yani ukikisikia unaona akiingia kwenye akili yako, kwa nini kinakuwa kina happen?
Hamna kitu kama hicho. Mimi naona kila kitu sawa, kwa sababu maisha ni mtu yeye anavyotaka kuishi. Huwezi kupanga maisha ya mtu, huwezi kupanga tabia ya mtu, huwezi kupanga chochote, hadi mipango. Kila mtu ana mipango yake. Mimi nimeweza kuja hapa, kuna mtu leo hawezi kuja hapa. Kwa hiyo hiyo kuiongelea inakuwa vigumu kidogo.
And what about you, kazi zako kwa mfano kama kitu kama hichi pengine kwa Chege tukitegemea lini?
Anytime tunafanya, tulishafanya, tutafanya. Yeah.
Na unawaambia nini ambao wasanii ambao hawaonyeshi uthubutu kama hivi jinsi ambavyo inatakiwa kuwa? Bongo Flava iko ya moto sana, lakini unaona wamepoa kidogo, unawaambia nini?
Siwezi kuambia chochote kiukweli kabisa. Yaani wenyewe ndo wanaona na yani ndo tunarudi pale pale, mawazo ya mtu, mipango ya mtu. Lakini ukisema wewe uongelee mipango ya mtu, labda mimi naona wanafanya hivi na hivi, nitakuwa siko sawa.
Your next plan kwenye muziki wako sasa, tunafahamu kwamba wewe ni mtu ambaye ukiamua kutoa vitu vyako haijalishi ulianza muziki lini, kwa sababu tunakufahamu wewe ni mtu wa muda mrefu, lakini una vitu ambavyo ukivionyesha kila mtu anaweza kukaa chini na kusikiliza. So your next plan kuhusiana na ngoma zako na vitu vingine?
Niko kwenye plan ya kutoa wimbo wangu wa kwanza toka 2020 tumeingia. Yeah, kwa hiyo very soon nitatoa ngoma yangu kwa ajili ya mwaka 2020. Yeah, watu wa get ready tu.
Toa elimu kidogo kuhusiana na corona.
Corona tuiogope. Tusichukulie utani, tusifanye utani na corona, kwa sababu corona inaua, afu inaua vibaya. Inakuua, unajua kwamba unakufa yani. Sasa tuanze kujihami mapema. Hii utani wa nikusalimie afu watu mnacheka mnaona, yani tusishikane kweli. Ndio maana umeona kuna kauli imetoka, ogopeni mabusu. Ni kitu cha ukweli kabisa. Yeah. Kwa hiyo tuogope.
Asante sana.
Na mimi nashukuru pia. Sawa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.